Time nitakuita security.
Rita, sikiza nikwambie kitu. Nikipata this is a prank, my dear, you're going to regret it.
As you can see, sina time ya kuwaste.
Sawa sawa.
Toka.
But sasa wacha basi nijiexpress kwa boss.
No. Toka.
Ni nini na wewe shida yako?
Toka.
Hey, Madam Secretary, what's the problem here?
Yes. She's trying to force herself in.
Boss.
Leave her to me.
Boss, good morning.
Good morning. I reckon you've received the retrenchment letter, right? Your family issues might taint the image of our company. You know that, right? And you know very well we support human rights. But your alleged actions are contrary to what our company supports. Our company, you know very well, supports human rights, right?
Yes, sir.
Yeah.
That is why I was trying to explain to the secretary to let me in so that I can explain myself to you and also, boss, you explain to me what this means. Because the last time I checked, boss, I've not violated any rules and regulations of this company. So please, I beg your pardon. Please, may you explain to me what this retrenchment letter means, kindly.
Your sister Anita was here and she said not only did you oppress her, but you also extorted money from her.
Six.
What?
So with that said,
Wanapigana na upendo, unasimama kwa wote, kama nyota zilivyoweka katika usiku wa giza.
Excuse me, Anita, and where do you think you are going to? Madam Boss, unafikiri unaenda wapi? Yaani wewe na akili yako timamu msichana. Such a disappointing child. Unaniacha nimesimama hapo kwa barabara for 3 good hours, Anita. I'm waiting for you, Madam Boss arudi kwa nyumba. Alafu unanipita. Anita, are you really serious with this life? Ama unafikiria hichi kimimba chako ndo yaani na kucontrol venye unataka? What is the time, Anita? What is the time? Wacha kunipatia, nitakuweka makofi Anita. What is the time? Mtoto wa kisichana ana ujauzito anarudi kwa nyumba saa 5 za usiku. Ina maana gani? Umetoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi Anita? Umetoka wapi Anita? Kwa hivyo mimi umeniweka siku hizi mimi ni kijakazi wako, eh? Mimi ni mlinzi wako. Nafaa kujua penye unaenda, penye unatoka, masaa zako za kurudi kwa nyumba. Anita, let me tell you something. Hata kama mimi sikufunzi vizuri venye wewe unataka, utakuja kufunzwa na ulimwengu na utakuja kunililia mimi hapa. Ehe, suppose shida imekupata hapo nje penye umeenda. Mtoto wa kike saa ni saa 5:30. Kwani wewe ni mwanaume unatembea usiku? Saa ni saa 5 Anita na nusu. Umetoka wapi? Hiyo ndo swali langu. Umetoka wapi Anita? Alafu kitu nyingine Anita. Yaani mimi niache kazi yangu, nitoke kazini mwenyewe nina uchovu, nimechoka. Nikuwe mlinzi wako na kuja kukufungulia gate masaa zenye wewe mwenyewe umetaka Anita. Unaona unanifanyia jema? Imagine me, I'm tired of stress. Wewe hautanipatia depression msichana. Eh? Wasikia? Tena unatembea kibonsa. Wewe ni mwanaume unatembea saa 5:30 za usiku. Oh, by the way, God is good. Hallelujah. There is something that is going on between you and Villa. And I tend to know what is really going on because siku hizi siwaelewi. Vile nampigia simu hashiki. Wewe nakupigia simu penye umetoka penye sijui. Ushiki simu zangu kwa nini Anita? What is going on between you and Villa? Kipenzi changu cha roho, kisabuni changu. What is going on?
Sikiza, mimi sitaki kujua maneno ya mwanaume wako. Sawa? Na kama unahisi mbwa wako ameanza kukula mfupa ovyo ovyo, unaweza mfungia. Na tena hii maneno ya kuniambia sijui ati umekuwa ukiningoja, mimi nilikuita hapo ningoje.
Kwa hiyo ndo nakuliva.
Kwani sijui barabara ya nyumbani?
Kwa hiyo nani angekufungulia gate? Kama sio watchman wako, nani angekufungulia gate? Tena usikue chizi Anita. Mimi nakwambia nimechizi, nimechoka, yani nina uchovu hapa penye nisimama, alafu waniongelesha venye wataka. Hivi wewe Anita, are you really my blood sister? Because I sielewi, for real, sielewi wallahi tena before God. Are you really my sister?
Hii story ya kuniambia ati sijui umekuwa ukiningoja, sijui umetoka kazi, sijui nini, umechoka nini kuja kusimama. Mimi sikukwambia kuja hapa kwa barabara uningoje.
Hey.
Sikukutuma utoke mahali umetoka ukuje kunisimamia hapa kwa barabara kuningoja kama mwizi, uanze kunipatia mastori zenye hazina akili, hazina miguu, hazina mbele wala nyuma. Uanze kunipea pressure hapa zenye hazina nini, hazina maana.
Oh.
Ama siku hizo umekuwa mwizi?
Mama eto bailai.
Shida yako ni gani sasa wewe? Eh? Mimi niko na mikono, naweza jifungulia gate na niko na miguu najua barabara ya nyumbani. Sawa? Usinipe pressure.
Anita. Anita, I'm still talking. I'm not done, Anita. Hey! Ng'ombe na punda wamevamia wakikuletea habari. Wallahi tena Anita, you will regret each and everything that I've said to you. Rubbish. Anita, nakwambia mamangu, kitakachokukuta utajuta maishani mwako yote. Mungu, alhamdulillah. Acha niende pia nipumzike, pumzi pumzi.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. De cool kid and bloody sisterhood, de cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. De cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood.
Vila!
Anita, Anita wangu, Anita wangu, yeah.
Kwani babe umekuwa wapi?
We, mashida zimenipatapata lakini niko best.
Unajua venye nimekutafuta hii mtaa yote?
Kwani hukusikia?
Hapana.
Okay, juzi naye nikitoka job nilipatana na vijana fulani huko hivyo, vijana hawaja make it, vijana wako na mashida shida zao, wakanipiga ngeta wakachukua simu.
Wa.
Na sasa you know me, I cannot do these cheap cheap phones. Nilikuwa nataka at least kesho ama kesho kutwa niende ninunue iPhone nyingine angalau. So I cannot use these Android cheap cheap phones. So that's why nilikuwa nasema nikinunua simu ndio sasa nitakutafuta, lakini kwa saa hii at least tumepatana. Kwani ulikuwa unaenda aje?
Si nilikuwa nakuja kukutafuta.
Anita ukanitafuta.
Eh.
Wewe ulikuwa unanitafuta mimi ama ulikuwa umenifumania tu ukienda kwa mtu mwingine?
Nilikuwa nakutafuta, niko na surprise.
You have something for me?
Yeah.
Baby, baby. Msichana wenyewe. Haya, ambia simba wako sasa. Niambie mie simba wako.
Leo nataka tuende tujaribu.
Unanidanganya.
Niko serious.
Unanidanganya bwana. Anita.
Au upendi? Upendi?
Nani? Nani? Wewe mimi nitakataa aje? Huyu ana mpenzi wangu kipusa. Mtoto huyo. Muone da! Nitakataa vipi? Siwezi kataa bana. Lakini huyo D vipi akitupata?
Huyo mjinga alienda kazi. Kwani unamwogopa?
Oh, hayupo. Inaweza kuwa mtego.
Hapana. Sasa hivi naweza kupangia mtego. Surely babe.
Huwezi.
Hata hivyo babe, kuna issue inanisumbua ndio maana nimekuwa nikikutafuta kutoka juzi.
Ishu gani tena? Unajua kitu hakifai kukusumbua wewe mpenzi wangu.
Unajua D alisema ataenda bank achukue pesa, tuende kwa chief tuandikishe anipatie pesa zangu, na unaona akinipatia hizo pesa bado atakuwa amebaki na mali zingine, na mimi sitaki hivyo. Unaona atakuwa amebaki na nyumba, mashamba. Mimi sitaki hivyo. Mimi nataka anipatie mali zote abaki hivyo.
Amesema atakupea pesa? Mbona sasa nini inakusumbua hapo?
Chenye kinanisumbua sitaki abaki na kitu. Nataka afilisike kabisa, abaki kama chokora, aende kutangatanga huko. Mimi nataka nipatie nyumba, shamba, kila kitu.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. De cool kid and bloody sisterhood, de cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. Anita, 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 bloody sisterhood. De cool kid and bloody sisterhood, bloody sisterhood.
Wewe kubali pesa kwanza. Kitu iko, acha nikwambie.
Enda chukua hiyo pesa, sawa? Ukishachukua hiyo pesa nilete mimi, sawa? Niziweke mahali kwanza. Unajua wewe ukiwa na hizo pesa alafu agundue kuna mipango ingine, atakuja kwako, atakuvuruga na atachukua hizo pesa. Chukua hizo pesa. Ukinipa mimi hawezi jua kwamba mimi ndo niko na hizo pesa. Sawa? Alafu mimi nikuweke zile pesa vizuri. Baada ya pale tutamwekelea jambo lingine, makosa ingine ambayo itafanya yeye mwenyewe ataleta hizo mashamba na wanyumba. Wewe uoni? Wewe wacha nikwambie, hii deal tunachukua step by step, one by one. Sawa sawa, lazima tukuwe na strategy bana. Wewe yani mimi unajua nimesomea hizi vitu. Hatuwezi chukua zile vitu mara moja tutashindwa. Lakini sasa akishaleta pesa, uchukue pesa uzilete kwangu, mimi nikuweke zile pesa. Baada ya pale tujue jinsi ambavyo tutafanya, tutahakikisha kwamba tumechukua shamba. Unajua tukichukua shamba haizi akabaki na nyumba. Ukichukua shamba kwani atabeba nyumba juu aende nayo? Itabaki hewani. Akili mtu wangu.
Ndio maana nakupenda.
Si ndio? Wewe leta hiyo pesa kwanza. Na ukichukua hiyo pesa make sure umeleta kwangu mimi. Sasa mimi unajua mimi ndio security yako, mimi ndio nakuokolea hapa. Sawa sawa? Make sure zimekuja kwangu. Ndio mimi nihakikishe kwamba nimeziweka safe. Sawa? Baada ya pale twende tung'ang'ane juu chini, tunamwekea kesi. Tukishamwekea kesi, basi koti itasema kwamba uchukue nyumba, uchukue shamba, uchukue gari. Hata nilisikia fununu akiongea kwa simu eti atanunua gari.
Itabidi nizichukue. Nataka kununua gari na pesa zangu.
Anataka kununua gari. Sio hiyo pesa ndio pesa yako anataka kutumia. Hiyo pesa yako ndio anataka kununua gari sasa. Wewe hakikisha hiyo pesa umechukua. Na hiyo pesa ili asikunyang'anye tena, ama hiyo pesa ili asitume wakora waje wakubambe wazichukue, zilete kwangu. Huoni ukora? Na si eti ukora, akili mtu wangu.
Babe, uko na akili.
Ah, kawaida mie mtu wako bana. Mie mtu wako, siwezi kosa akili bana.
So, hiyo story umesema aje tunaenda hivyo? Tujaribu.
Itakuwa siko sure, unaelewa, lakini siwezi kataa.
Kama hutaki shauri yako, but mimi nilikuwa serious.
Niende nisiende, niende nisiende. Mimi naweza kuwa mtego. Ndio wasichana ni wajanja. Pana. Siwezi asolia hii kitu all this time alafu nikose kuendea. Siwezi.
Rita, good morning.
Excuse me, excuse me, come back here. I have your letter. You're wasting my time, please.
Rita, I'm so sorry. I got stuck in a traffic today morning. I was supposed to let you know. I'm so sorry. Aki, please. I'm sorry.
Does it look like my problem?
Please, Rita, just tell me this is a joke. Because the last time I checked, I haven't violated any company rules and regulations. How? Like, this is not possible. Anyway, kwani ni Fool's Day?
Umesoma kila kitu, si ndio?
Ama leo ni Fool's Day? Anyway, I think this is a prank. Let me just proceed, go see the boss.
No, we're not here to joke around, please. Shika barua, rudi.
Like, what do you mean?
Rudi.
Rita, hata wewe pia unajua, si nimeomba msamaha. Let me just go in, explain to the boss what has transpired this morning.
Toka, rudi.
Ni nini?
Please go back.
I think this is a prank, Rita. Let me just proceed inside, explain to the boss what has transpired this morning na nimuombe msamaha na tuendelee na kazi. Simple.
The directives are so clear. Here's your letter.
But Rita, si nimekwambia nataka niingie ndani nione boss. Like, what is your problem?
I have work to do unlike you, madam.
Excuse me? Rita, unajua huwezi nichezea akili. So suppose boss ametoka hapo nje ametupata tukigombana because of your foolish pranks. Acha niende ndani nione boss, shida yako ni gani?
Madam, please go back.
Rita, let me remind you something.
Here's your letter. No, sijui mbona tunasumbuana. Go back to where you came from.
Let me just remind you something, my dear. The last time I checked, hakuna rules yoyote na violation yenye nimeviolate. Tafadhali, wachana na mimi. Mi napenda kazi yangu. Nimechelewa kidogo, mshaniandikia retrenchment letter kwa sababu gani? Uko na mchezo.
Excuse, excuse. No, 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 no.
Rita, Rita.
Rudi. Please do not waste my time. I have work to do, unlike you.
So nifanyaje?
Rudi kwenye umetoka.
Unanikataza kuona boss?
Yes.
And you're just a mere secretary.
Like shida yako inakuanga gani? Ama juu unafiki oh. So because umetushinda na salary ya 1000, so unaweza nifuta kazi. Sikiza nikwambie. Boss akitoka hapa nje na nikipata this is a prank, you're going to regret this. Sawa sawa.
Sio mimi nimekukataza. Boss amekataa na pia barua imeandikwa.
I don't care.
Ukiendelea kuharibu time nitakuita security.
Rita, sikiza nikwambie kitu. Nikipata this is a prank, my dear, you're going to regret it.
As you can see, sina time ya kuwaste.
Sawa sawa.
Toka.
But sasa wacha basi nijiexpress kwa boss, ni nini na wewe shida yako?
No. Toka. Toka.
Madam Secretary, what's the problem here?
Yes. She's trying to force herself in.
Boss.
Leave her to me.
Boss, good morning.
Good morning. I reckon you've received the retrenchment letter, right? Your family issues might taint the image of our company. You know that, right? And you know very well we support human rights. But your alleged actions are contrary to what our company supports. Our company, you know very well, supports human rights, right?
Yes, sir.
Yeah.
That is why I was trying to explain to the secretary to let me in so that I can explain myself to you and also, boss, you explain to me what this means. Because the last time I checked, boss, I've not violated any rules and regulations of this company. So please, I beg your pardon. Please, may you explain to me what this retrenchment letter means, kindly.
Your sister Anita was here, and she said not only did you oppress her, but you also extorted money from her.
Sick.
What?
So with that said, you are fired from this company until further notice.
No, boss, at least, please, just let me explain myself.
No, I'm done here.
I don't think if this is the right decision that you...
No, I'll call the security on you.
Please, at least you can hear me out.
D, I am done here. I have work to do.
Boss, I think... I'm so sorry, please.
I will call the security on you.
That is not the right action.
Madam Secretary, please get a security on you.
Yes, sir.
But boss, we also deal with human rights. I also have a right to express myself. Please, kindly, just allow me to...
Hello? Security, can you come at the reception, please? Okay, right away.
I'm sorry.
Sure.
Blood sisterhood strong and wild, dreaming big since we were child.
Wait, I don't love you like I love you. Wait. Eh? Girl toto. Baby girl, katoto karembo. Huyu mtoto kaniona kati napendeza. Kaona dolini kanipiga juu ya meza. Ananangalia huko macho nalegeza. Anapiga vuna kanapiga teke. Hutaka nipate buruda. Hey, washata kitu buruda. Hey, Anita. Hey, Anita wangu. Hey, yelelelele. Huyo huyo. Nazunguka zunguka ili siku ziende. Hey, baby girl. Anita baby. Donge yawa, katoto karembo. My only person like Victoria. You see, I must entertain you. Huh? Wewe lazima nikuburudishe. Lazima nikufurahishe. Lazima nikupendeze. Juu sasa wewe unapendeza. Eh? Ah, that smile. Smile again. Smile again. Look at the girl, eh? Kutedeki. Ah. Ah. Ooh, taniua. Eh? Ai! Mtoto ananukia. Amekangwa akakaangika. Amepikwa akapikika. Ai! Wewe Mungu alikuumba asubuhi kwanza, acha nitoe hiyo hii jacket, joto itanimaliza. Joto itaniua. Ah! Anita. Wah, sijai kuona hivi. Sijai kuona hivi. Sijawahi kuona hivi. Eh? Ai. Hey, niambie sasa. Unajua imebidi nimetoka nimekimbia kwangu kwanza Niende ni change ndio nirudi. Unajua siwezi kuja hapa na zile nguo zenye nilikuwa nazo kazini na nuka jasho tena kuja hapa tena. Mambo gani haya? Eh?
Sinaona pia mimi nimeoga, nilikuwa ready na kungoja.
Ai! Huyu mtoto utanimaliza na mapenzi. Eh? Acha nikwambie tu kweli. Unajua nimeenda kwangu, nikakaa chini, nikapiga darubini tu hivi nikaona sasa ule Anita jameni, nishamtoa zile nguo, amelalia pale. Mie ndio huyo hapo nakuja, mie ndio nyoka, mie ndio nyoka, mie ndio nyoka, mie ndio nyoka, mie ndio nyoka. Kudadeki. Nikasema hapa siwezi misi. Unajua wakati uliniambia kwamba nije, mimi nikasema lazima nitakuja. Kwa sababu unajua after hapa sisi pia tuko na deal ambayo inafaa tufanikishe, au sio? Sasa ndio nimekuja tufanye fanye mambo yetu hapo tukiongelea ile deal yetu ama namna gani? Juu lazima mambo ichemke, lazima mambo ikuwe fresh barida. Juu mambo lazima mipango iingiane, si ndio? Sasa sio ati naogopa ama nini, na si ati oh, useme ati oh, jana alikuja oh. Mimi nataka tu nipe 2 hours peke yake. 2 hours.
Hiyo tu.
Hiyo tu ndio kusema nini? Kwani 2 hours hujashtuka? 2 hours ushtuki? 2 hours. Anyway, sawa. So si tufanye, twende. So wewe unaelewa. Sasa tena ni shout. Jirani atatusikia aseme. Si, eh? Au unasema aje?
Twende.
Twende, si ndio? Wewe. Uko na wacha kiherehere bwana. Wewe ni malaika. My princess, my angel, eh? My one and only beautiful angel. Unatembea aje kwa miguu? Aje? Unatembea kwa miguu aje na niko hapa? I have to lift you up in the air so that you feel good. Usikie ile digi digi ya mtu kupanda ndege. Unajua because after ile pesa imekuja pia mimi nataka ni uende upande ndege. So sawa. So nataka ni tuanze ile training sasa hivi. In the air, flying. Okay? Little angel, little princess. Yes. That's my girl, that's my girl, that's my girl. That's my girl. Umefeel aje? Raha na maraha. You feel good. Okay? When you love well, you feel good, right? When you see love is fantabulous, love is awesome, right? Twende hivyo tufurahie. When I love you, girl. Oh.
Bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. De COOLKID and bloody sisterhood, De COOLKID and bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood, bloody sisterhood. Anita.